Asante sana dada yetu, kwanza umependeza.
We karibuni sana, karibuni sana.
Yani umewaka.
Ya kikubwa tuna furaha ya kuolewa kwa Hamisa, ni furaha kwetu sote na tunampongeza sana sana, lakini bila hata kupoteza muda na hata nisiwachoshe waandishi wa habari, mimi naomba niwaombe leo pale ukumbini pale The Dome, ndugu zetu wa Azam, jamani, wasimpe nafasi mama ya kuongea, asija karibu mambo. Si mnajua mama Hamisa
Mama gani tena? Mama gani? Mama Hamisa asipewe nafasi.
kama inawezekana au akipewa nafasi basi kuwepo na mtu wa kumsimamia ili hata atakachokiongea kisilete mambo mengi. Unajua mambo mengi yametoka kwenye familia. Haya mambo ya ng'ombe ngapi, mahali shilingi ngapi, yote yametoka kwenye familia. Kwa hiyo jamani, hala hala, waandishi wa Azam, jamani, hala hala, mnaomuoji mama, jamani, muende na heshima zenu, maana mama akiamua kufunguka anafunguka. Bimdashi ana furaha. Bimdashi amefurahi sana. Bimdashi kukwambia nguo kama hii niliyovaa mimi milioni 4 sekunde moja tu.
Anaongeza sifuri.
Sasa sijui ni furaha au ni nini, lakini kiufupi sisi tunawatakia kila laheri kina dada, wageni waalikwa. Nikisema kina dada mnajijua. Jamani, jamani, shughuli mwisho leo. Angalieni, kuna madeni mmekopa, watu wametengeneza sura zao, watu wametengeneza nywele, watu wameshona, watu wamependeza, lakini sasa na wasiwasi. Wanachokitarajia ni hata ile shikamoo, dada habari, wala watapakome amshike mkono namna hii, arudishe rejesho. Sasa usiposhikwa shikamana. Hii ndio daa. Wajiandae kesho kurejesha marejesho, manake najua mikopo imekuwa mingi. Watu wamependeza huko The Dome, watu wamevaa, unaambiwa watu wametengeneza nywele, makeup, na unaambiwa wengi wao wamekopa.
Wamekopa. Umeshapata
Ili jukumu unajua limekuja miezi ya hatari, mwezi Februari. Unajua Februari mwanzoni ni kama Januari hivi, mwezi mgumu. Kwa hiyo yani watu wana madeni, yani wakimaliza shughuli watu kesho ni kulipa madeni, vinginevyo wanasubiri hata Pacome amshike mtu mkono apate chochote kitu. Yani leo ni heka heka.
wapo hao?
Kwa nini wasiwepo? Na hii ndio daa. Unaambiwa daa hapa ni chuo kikuu, ukija na jembe utalima lami. Yaani daa hapa mtu kuuza friji anunue deli la ice cream sekunde tu.
Umemtaja Pacome na Pacome anahusishwa kama za chini kuna official naye, maana unamlenga huyo ama maana yake nini?
Mimi sijui sasa, lakini mwisho wa siku The Dome heka heka kama mnavyoziona. Waliopendeza wamependeza mama, waliokopa wamekopa mama, waliovalishwa mama, kwa kuombwa tu wamevalishwa, lakini mwisho wa siku ni heka heka. Hamisa akaolewa, Azizi amemuoa Hamisa, Hamisa tena ni mke wa mtu.
Kuna clip ilimuonyesha Hamisa Mobetto akiwa anamwaga machozi kweli kweli.
Ndio.
Alikuwa anakumbuka mapito aliyopita ama ilikuwa ni ishara gani ile wewe ulivyoona na ukatafakari?
Ile clip bwana, hata mimi ilinisikitisha sana. Kwanza katika nyakati kama zile ukiwaona watoto wako, mimi nahisi alikumbuka mengi sana. Ikiwa kama mzazi, kama mama, alikumbuka mengi. Inawezekana kabisa na hayo pia, lakini pia kuna safari anayoenda kuianza. Unajua hata mimi nahisi watoto wetu wakiona mama anafanya kitu hiki, kila mtu anajiwazia yeye. Kwa hiyo mama ndio hivyo, kwa hiyo mama ameshachukuliwa. Kwa hiyo sasa sisi no. Feelings kama zile ni za kawaida, though wengi tumehuzunika, lakini mwisho wa siku ni yalikuwa machozi ya furaha. Ndio.
Tuliona Aziz Ki, yani aliamua kufungua moyo akawakumbatia wale watoto wawili ambao ni watoto wa Hamisa Mobetto, akapiga nao picha. Angekuwa mwanaume mwingine asingeonyesha ile ishara. Unadhani moyo wa Aziz Ki ni wa dhati kabisa kwa wale watoto ama aliona tu kwa sababu kuna wazazi pale, yani wakwe pande zote mbili wako pale, lakini pia wageni waalikwa na viongozi wote wa Yanga wako pale, angefanyaje sasa?
Azizi bwana, mbali ya yote ni kijana smart sana. Unajua hajaanza jana kuishi na Hamisa. Anajua maisha ya Hamisa, anawajua watoto wa Hamisa, wamezoeana wale watoto na Azizi. Kwa hiyo hawana ugeni wowote. Kampokea Hamisa, kamkubali kwa mikono miwili. Kasheshe linatokea kwa Mama Sanata Ki kutokuhudhuria, kutokubariki jambo hili, though linaendelea vizuri pale The Dome kama ambavyo tunaona, lakini kitendo cha Mama Sanata kutokulitilia jambo hili mkono wa baraka inaleta wasiwasi mkubwa sana. Kifupi, Mama Sanata Ki anaonekana hamkubali Hamisa. Na anasema Hamisa ni moja kati ya watu ambao wamempumbaza Aziz Ki. Na jambo kama hili kwa kweli linasikitisha. Na ukimsikiliza Mama Sanata anasema kwamba alipewa taarifa, hakuzipata taarifa hizi za harusi ya Azizi kwa wakati, akisema kwamba alikuwa Ivory Coast. Alivyorudi kutoka Ivory Coast akarespond na akawaomba Aziz Ki na Engineer Hersi kwamba anaomba tarehe ya harusi isogezwe mbele, bi mkubwa, bi mdashi, bi Sanata.
Kubwa.
Na ikashindikana. Azizi na Engineer nadhani pia na Hamisa wakashindwa kuahirisha. Lakini za chini chini wanapenyeza kwamba ilikuwa ni mbinu tu ya Mama Sanata. Nasemekana Mama Sanata hajakubali kabisa Azizi amuoe binti. Sisi ndo tunamjua wema wa Hamisa, uzuri wa Hamisa, juhudi zake, bidii zake, lakini Mama Sanata hajui hiyo. Kwa hiyo cha msingi jamani wa Tanzania, tuongeze bidii ya kumuelewesha Mama Sanata kwamba Hamisa ni mwanamke wa aina gani. Na mpaka sasa tunapozungumza, Mama Sanata hajakubaliana na lolote. Naam. Na inasemekana kwamba Mama Sanata yeye anamkubali Vanessa Kashera ambaye amezaa na Aziz Ki mtoto mmoja. Mtoto ambaye kufikia kwenye malezi imekuwa kidogo kashikashi kwa sababu Azizi hataki kukaa karibu na Vanessa, akiogopa ataitwa ana cheat na Hamisa. Kwa hiyo mawazo na maoni ya Azizi, yeye alikuwa anaomba mtoto awekwe kwenye Uber, Bolt au farasi, apelekwe halipo, alafu amtekee na mengineo na mengineo. Mimi nadhani kama ilivyo hulka yetu sisi wa Tanzania, tunapopatwa na jambo lolote ambalo lina maswali mengi, tunaenda kwa Mungu tunamuomba. Kwa hiyo kipindi hiki sasa ni wakati wa kuombea wapendanao hawa. Tusimsahau Vanessa, tusimsahau na mtoto wa Aziz Ki na Mama Sanata pia. Lakini juhudi pia zielekezwe kwa Mama Sanata, kwa sababu Mama Sanata anaonekana hamfahamu vizuri Hamisa, na haswa Instagram. Jamani, mtakuja kumua yule mama na pressure. Hizi video wanazo posti Instagram, mara Hamisa yuko na Rick Ross, mara yuko na Majizo, mara yuko na Diamond. Jamani, yule mama ndo mnamchanganya kabisa. Yaani ndo kama vile mnamfukuza Hamisa kwenye ndoa yake. Kwa hiyo tuangalie kitu gani tunafanya hivyo.
Okay.
Maimartha, wewe ni mzazi pia wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamama.
Ndio.
Unaweza kufeel maumivu kiasi gani Mama Sanata Ki anapitia kwa hili?
Yule mama anaumia sana, anaumia sana. Unajua dream ya mwanamke yoyote, awe amemlea mtoto au amemzaa, ni kipindi kama hiki anachooa, na yeye awe sehemu ya ndoa ile, washerehekee. Na amelalamika sana kwamba inakuwaje wanayanga mnaweza mkasimama kidete kumuozesha mwanangu. Kwa nini? Yeye anachoamini, Mama Sanata Ki anaamini kwamba zile ni njama za kumbakiza Azizi kwenye club soka ya Young African. Kwa sababu inasemekana kwamba wako ambao wanamhitaji kutoka mabara mengine huko Arabuni na kadhalika. Na hilo viongozi wa Yanga wanalifahamu. Kwa hiyo imebidi tu wafanye hivyo. Japo sidhani, kwa sababu Mchezaji kama Aziz bwana ana upeo, anajielewa. Kitendo cha kusema labda anabadilisha club anakwenda Arabuni ndio ulivyosikia, hawezi kushindwa. Yaani mambo ni mengi, muda mchache.
Sawa, ilikuwa ni kupeleka mahari, Mama Sanata Ki amezungumza, lakini neno lake sio sheria. Mwisho wa siku mahari ilitolewa, shughuli zingine zilifanyika na leo anakwenda kuhitimisha pale the Superdome.
Ndio. Ndio.
Kuna kauli inasema kwamba mama ni Mungu wa pili, wapo watu ambao wanaamini hili.
Hata mimi naamini
Kwenye hili tusemeje? Ndoa haina baraka, imekosekana na radhi za mama ama tusemeje?
rasmi hii ndoa haina radhi ya mama. Najua mama ni mama, awe mlezi, awe mzazi, mama ni mama. Hii ndoa haina radhi ya mama, lakini sio ipelekee kwamba ikamvunje moyo Azizi, ikamvunje moyo Hamisa. Jamani, Mungu yupo kwenye mitihani mikubwa kama hii. Aziza na Hamisa wa kumkimbilia ni Mungu. Bado mna nafasi ya kuzungumza vizuri na yule mama na wakapata baraka. Kukosea kupo, ndio maana misamaha ipo. Ingekuwa hivyo basi kungekuwa na masharti moja kwa moja, ukikosea ni hii. Misamaha ipo, tunafundishwa. Na mimi kama dada yao nawasisitiza, wanayo nafasi ya kupata baraka kutoka kwa Mama Sanata Ki kabisa.